Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Naam, bana mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kuona mengi ambayo ameweza kujitokeza kwa upande wa Mustafa na aliyekuwa mhusika wa mambo yote ambayo yakiwa yakiendelea katika nyumba hii hapa ya bibi. Sasa tupo na mpangaji hapa Neema, kwa namna moja ama nyingine tutakwenda kuzungumza naye tuweze kutuambia kitu gani ambacho kwa upande wake aliweza kuanza kukihisi ama kukiona kabla ya mchawi kuweza kukamatwa, na namna ambavyo usiku wa jana, namna ambavyo aliishi na Mustafa ilikuwaje, maana mambo ni mazito sana. Sasa kikubwa tu ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa uweze kupata kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Tuko poa kabisa.
Zatoka jana.
Sasa toka jana sikuwa nzuri kama hivyo Mustafa alivyoingia hapa. Akapata kumtibu dada yangu, akapata uweni usiku tukapiga stori sana. No. Tulikaa muda mrefu sana kwa kupiga stori kumfurahia Mustafa alivyoingia hapa nyumbani na kumponyesha Wini. Sasa ndio hiyo tukapiga stori, kuna wakati tumefika tukasema sasa hivi ni umekuwa usiku sana makelele. Inabidi tulale. Baada ya kulala kuanzia saa 11, ilivyofika saa 11 ndio tukasikia huku nje vishindo sasa. Tukabidi tena tumkimbilie nani Mustafa, tukumuuliza mwenzetu vipi, mbona umekuja leo, imetokea hivi nani inatokea kelele nje huko. Akasema hebu laleni kwanza kwa sababu sisi tulishafanya dawa, mbaya ataonekana. Unaona, tukaingia nyumbani tukalala. Yani vurugu zikazidi sasa. Tukamwambia mbona wewe mwenzetu umekaa kimya tu, hamna chochote kinachoendelea. Anasema kwani nyinyi mnaogopa nini? Nyie kwenda, nyinyi simshakuwa na mimi. Wewe tulieni tu, kama mbaya kweli kaja ataonekana. Haya, nikasema ni mbona naona kama kuna tofauti. Akasema wewe nenda kalale. Mustafa basi alivyoona makelele yani nimezidi kumwamsha sasa. Akasema hebu ngoja kwanza nitoke nje nikaone kuna nini. Ndio Mustafa kutoka nje ndo anamkuta Mwanga anahangaika sasa. Alipotoka Mustafa nje hajatuambia chochote, akasema tu nyie laleni, tutaongea kesho. Nikamwambia tutaongea kesho ni nini? Anasema tutaongea kesho tu, nyie laleni ndani. Kwa sababu sasa hivi usiku kwanza umeingia, yani usiku kwanza ushakuwa yani ni usiku sana. Kwa hiyo sasa hivi watu hawaruhusiwi hata kuongea. Nikamwambia kwa nini? Kwani huko nje umeona nini? Akasema nyie laleni. Basi tukalala, lakini usingizi kama hauji yani. Nikabidi sasa niamke. Nikamwenda nikamuita Mustafa, kwani wewe nje umeona nini? Bwana naona kama ulivyotoka nje, yani kurudi kwako, yani naona kuna utofauti. Kwa sababu umekuja leo ni mgeni. Alafu yani ndio tulikuwa tuna furaha, sasa nashangaa ulivyotoka, yani kutoka nje na kuingia ndani uso wako ni uko tofauti sana. Kuna nini shida? Na akaniambiaje? Hapo hakuna hata shida. Nikasema kutakuwa kuna shida. Ndio akaanza kunielezea, bwana nje kuna mwanga nani kanasa pale. Nikamwambia manake huo ni mchawi unaosema. Kwa hiyo hapa tukianza kuamsha watu, tukaanza kuwastua, kutakuwa haileti maana kwa sababu ni sasa hivi ni usiku, afu wengine watakuja kuumizana humu ndani, wanaanza kukimbizana. Kwa hiyo tukae kimya mpaka kesho asubuhi ndio tutamkuta watu wote watutangulia kutoka nje ndio tutamkuta. Tumelala kweli, mimi kabisa ninyamaze kwa sababu nishaambia ukweli. Kabisa ninyamaze. Nimeingia hata nimelala, kulivyokuja asubuhi ndio kama hivi tumemkuta tena nje mlangoni. Watu wakaanza kupigishana tena kelele, yani watu wanapishana mlangoni. Unajua zogo yani. Nikamwambia kweli kumbe Mustafa alikuwa anasema mwanga kanasa kweli. Ndio njoo nimuone mbaya wenu. Nikabidi mimi nitoke nimuone. Basi kutoka kweli nikakuta kanasa kwenye chumba cha Wini anakolalaga Wini. Yani upande wa kitanda huko kwa alikoweka kichwa ndio huko. Nikasema au ndio huyo kwa anamsumbuaga anapitia kwa nani kwa sura ya Mustafa. Akasema sijui kwa sababu yeye sikapata nguvu sasa hivi anafanyaje, anatembea. Nikasema ngoja tutoke, yani ngoja niangalie, yani nione kabisa Mustafa kweli alikuwa anafanya haya, kuna mwingine tofauti na huyu. Kabisa sasa kwa sababu mtu anamuogopa ni mwanga. Hakuna mtoto aliyomsogelea, kila mtu Mustafa, Mustafa huku kuna tatizo, kuna tatizo. Basi Mustafa kabila atoke. Akutoka kweli kamkuta. Kumkuta vipi? Ndio hivyo unavyoona. Sasa kila mtu anaogopa yani. Ndio Mustafa akasema ngoja kwanza mimi kwa sababu nilipewa dawa, nimekuja na dawa za kutosha. Ngoja nimfanyeje? Nimfanyie dawa alafu tuone inakuaje. Kaambia sawa. Kwa ndo basi watu wote wakaitwa pale, majirani, Wote na yani tuseme ndugu na majamaa na majirani zetu wamekuja pale wanashuhudia tatizo mwenzetu alivyokamatwa. Kwa hiyo pale kaojiwa anasema yeye katoka Sumbawanga. Sumbawanga tatizo lililokuleta huko ni nini? Anasema yeye kaja kwa sababu Mustafa ana kisa naye. Kisa cha nini? Mimi nimedhulumiwa hela yangu. Kwanzia tulienda akanichukua pale tumeenda kutibia huko. Yeye alivyokuja akanidhulumu hela yangu, akaondoka na hela zote, kanipa tu hela kiasi kidogo, yeye kaondoka na hela nyingi. Kwa hiyo ndio hicho ninachomtafutia. Kwa hiyo hata sehemu yote akihama mimi nitaendelea kumfuatilia. Basi ndio hayo yalotokea.
Na yote yametokea sawa, lakini pia kuna namna ambayo Mustafa alikuwa akionekana kwamba si mtu mzuri kwenu, na mmeweza kushuhudia kwamba si mtu ni mtu mzuri kwenu, kwa maana aliyekuwa si mtu mzuri kwenu sio Mustafa kama ambavyo mlikuwa mnafikiria. Je, kitu gani ambacho labda mtakifanya juu ya Mustafa
Sisi sasa hivi tunamchukulia kama kaka yetu. Yaani tena hamna ugomvi kwa sababu mbaya si tushamuona. Yeye alikuwa anapitia kwenye sura ya Mustafa kisha patikana na mchawi mwenyewe kishaonekana. Kwa hiyo sasa hivi Yesu tunamchukulia kama ni msaada kwetu. Sababu vitu vingi vilikuwa vinatokea na vitu vyenyewe vilikuwa vinatokea vilikuwa vinapitia chumbani kwake. Ndio maana tukaanza kumhukumu kama ni yeye mwenyewe anaofanya hivyo vitu. Kumbe kuna mwingine. Naona? Basi tukabidi tena tukae tukapatana vizuri tu na yeye. Kwa hiyo sasa hivi tunaishi kama ndugu, yani kama hiyo kodi sijui wanaotaka kama anadaiwa hata sisi tunaweza tukachanga tukampa.
kama ndugu?
Yani kama ndugu, yani sasa hivi tunamchukulia kama kaka. Yani sio ndugu tena, yani kama brother yetu, maana sasa tunaweza tukapata matatizo na yeye akatusaidia vile.
Sawa. Na usiku wa jana hamkupata changamoto yote?
Changamoto zipo, tunajua za nani mtu mchawi tena. Lazima upate changamoto, saa nyingine usingizi hamna.
Yaani kwamba achana na ile baada ya kupewa taarifa, kabla ya kupewa taarifa ni ule usiku mlilala vizuri, hakuna chochote ambacho mlikiona?
Tulilala vizuri. Ila ndio hivyo tu alivyokuja kanasa. Yaani yeye kusema alikuwa anataka kuingia ndani kama vile anavyotukalaishaga vibuyu vinatembea vyenyewe, mamoja labda TV umeizima unakuta imejiwasha yenyewe. Ndio hivyo vitu labda alikuwa anataka kuingia ndani aendelee kufanya nani kama anavyofanyaga. Kwa hiyo imeshindikana kuingia kwa sababu mwenzake alivyokuja sikamwaga dawa. Alipomwaga dawa na ule nani mdogo wangu kunyanyuka tena, tuseme huyu mpangaji mwenzangu, maana namuita kama mdogo wangu, maana mimi ni mkubwa.
Ambaye ni Winnie.
Ambaye ni Winnie. Kwa hiyo akataka labda kurudia tena. Akajua labda hapo nikifika pale, kwa sababu nyumba yenyewe haina kinga, mimi nikifika naingia nafanya kama ninavyofanyaga, naweza nikageuzia huku, namlaza chini, huyu namtoa nje. Kwa hiyo alivyokuta jana hiyo, kakutana kweli na kimbembe. Yani mpaka yani mwenyewe yani alikwama kabisa kuingia ndani, wala hawakumgusa mtu wote. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay, sawa. Mambo ni mazito kweli kweli, mfuatiliaji wa King Po TV, na kama ambavyo umeweza kumsikia Neema hapa ameweza kuzungumza. Mumeo anazungumziaje? Na leo sijamuona hapa.
Mume wangu alivyoamka akaenda kazini, nikasema we hilo tatizo mtalimaliza wenyewe kwa sababu hata mimi mwenyewe nafanya kazi saluni lakini usione sijaenda kazini. Akasema wewe kwa sababu hata ukiondoka nyumbani kutabaki na nani? Kwa hiyo nyie kaeni kwanza hapo, mimi nikitoka kazini tutajua tumalize vipi. Kwa sababu hapa si alimwachia Mustafa. Mustafa alivyomuona karudi akasema kwa sababu mwanaume mwenzangu yupo atalimaliza hili tatizo, kwa sababu sasa hivi tena kwenye ubaya, yani tuseme kwenye uchawi, labda kumkisia labda mchawi nini, yani hayo mambo yalikuwa yameisha jana mwenzetu alipopata uweni, yani kapona, ndo hapo.
Sawa, basi mimi nishukuru sana kwa muda wako dadangu. Au una lolote la kuweza kuzungumza?
Mimi sina lolote, yani ninachomuombea tu Mustafa, Mungu amweke.
Basi asante sana kwa muda wako. Usisahau kucomment, mfuatilia King Po TV, kuweza kusubscribe na kutani on notification, mambo yatakuwa poa kabisa.